Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Samu Hamsini, ni mshirika wa huduma hii, na hizi taarifa za kufungiwa huduma kwa kweli zilinishtua tena sana tu, kwa sababu sisi tumezunguka sehemu nyingi sana katika kusali mpaka tumefikia hapa kwamba tunatafuta ile sehemu ambayo tutapata faraja za kiroho. Na nilipofika mara ya kwanza kwenye madhabahu hii nikagundua hapa Mungu wa kweli yupo. Mungu wa kweli yupo na anapatikana hapa. Kwa baada ya siku mbili tatu baada ya kusikia ile tatizo kwamba mtumishi amefungiwa kwa sababu ni tapeli, hizi taarifa mimi ziliniumiza sana kwa kweli. Kwa sababu utapeli wake ni nini? Maelezo anasema kwamba anawapiga watu hela kuanzia 500,000, wengine si milioni ngapi. Hizi taarifa si za kweli kabisa. Kwa sababu katika huduma yoyote, hili huduma iendelee, watu lazima watoe sadaka. Na sadaka sio force, ni hiari. Unaweza ukaguswa wewe mwenyewe kwamba Mungu aliponitendea kwamba hapa mimi nitoe kiasi gani mbele ya Mungu. Na hata Mungu mwenyewe alipotaka kutukomboa sisi, alimpasa kugharamika kumtoa mwanawe pekee ili sisi tuokolewe. Sio, mmefahamu vizuri? Yesu aligharamika, alitolewa kwa Mungu ili sisi tupate nini? Kuokolewa. Pasipo kutolewa Yesu hakuna mtu ambaye angeweza kupata msamaha wa dhambi hapa. Sio, umeelewa? Na tatizo la binadamu lina vipengele vyake. Kila mtu ana mzigo wake katika matatizo yake. Sio, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unapokwenda pengine kama kuna mtu alitoa hizo taarifa, mimi nasema si kweli. Pengine unaweza kwenda kwa mtumishi ukamwambia hapa unatoa utoe sadaka fulani. Kwa sasa kama unapoambia kwamba sadaka fulani ukasema mtumishi ananipiga hela, sio kweli. Wewe mwenyewe una hiari ya kutoa usipotoa. Kwa sababu hata Mungu alipokuwa anafanya maagano na Wanaisraeli kipindi anawatoa utumwani Misri na kuwapeleka katika nchi iliyojaa asali na maziwa ya Kanaani, pia kulikuwa na maagano. Kuna ambao watu walitoa watoe ng'ombe, watoe mbuzi, watoe vyombo vya dhahabu ili kupeleka madhabahuni mwa Mungu. Kwa sababu hakuna madhabahu bila kutoa. Hakuna madhabahu bila sadaka. Sisi tumeelewana vizuri? Na hapa hakuna mtu anayefungwa kamba bwana, lazima utoe milioni 10, lazima utoe milioni 5. Hapana. Unaweza ukaa kwenye madhabahu ukahubiriwa na ukapokea neno na ukapata unabii pale pale kwenye madhabahu, sio lazima uende ofisini. Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo kama kuna mtu ametaka kwenda moja kwa moja kwa mtumishi wa Mungu kumuona na madhabahu anaiacha huku, ina maana kwamba huyo ana laki, hataki madhabahu. Sawa? Na mtumishi ana muda mchache sana, sawa, kufanya kazi. Lakini ukisema aseme mtu kila mtu aende ofisini amuone kwa shilingi 2000 3000, sio kweli. Kwa sababu tutakuwa tufanye ibada hapa, tutakuwa tunaona watu tu. Kwa sababu kuna watu wanakuja si kwa sababu kusali, kutaka unabii tu. Sasa unafikiri atafanya mangapi? Atamhudumia Mungu au atafanyisha watu unabii?
Sawa, ombi lako ni lipi labda?
Ombi langu mimi kwa mamlaka, maana sisi tumeambiwa tutii mamlaka. Ndio maana umeona watu umetulia, tunatii mamlaka ya nchi. Mamlaka ina vyombo vyake, ina mkuu wa nchi, ina waziri, ina msajili wa vyama vya dini vya kidini. Sawa? Kwa hiyo ikae chini vizuri na waangalie hiki kilichofanyika kwa mtumishi wa Mungu. Je, ni ya kiroho au ya kimwili? Ili jambo la kiroho au la kimwili? Kama la kiroho, je, baba walimuita? Walikaa naye chini wakamwambia kwamba unawatapeli wa Tanzania, acha hizo tabia? Hawakumwita. Kama wakumwita, kwa tukifanya maamuzi ya haraka, ina maana kwamba huyu kiboko wa chawi alikotoka mpaka kuishi Tanzania hajajileta hapa, kaletwa na Mungu. Mungu ndiye aliyemweka hapa, sio mtu mwingine. Kwa kama Mungu alimuita, basi mwacheni Mungu afanye mambo yake na mtumishi wake. Kile ambacho mnachokiona kwamba hakina usalama na nchi yetu, basi kiondolewe kile kipengele. Kwa sababu hata dadangu kaongea, mtoto akinyea mkono usiukate, afutwe, afu mambo yaendelee.
Asante. Karibu brother, tuongee.
Asante sana. Naitwa Elihuruma Kihio, dereva taxi, lakini pia nawakilisha bajaji na bodaboda. Kwa kweli tumepatwa na simanzi baada ya kupata taarifa za ghafla kwamba kanisa hili limefungiwa, na hii imeathiri kwa sehemu kubwa, kwa sababu sisi wengine tayari bodaboda wamechukua mikopo ya bodaboda, wengine bajaji wamechukua mikopo. Kwa hiyo hali hii kwa kweli imetuathiri sana, na tumekuwa na wasiwasi kwamba hii ni taasisi. Kama ni taasisi, hata kama kuna mambo ambayo hayajakaa vizuri, haiwezi kufungiwa pap. Ina maana kiongozi wa taasisi labda angeulizwa, angeitwa, aulizwe, lakini wakati huo haki ya kupata huduma ya kiroho ya wale waumini ilikuwa inatakiwa iendelee wakati zoezi lile lilifanya nini, Linaendelea. Lakini kwa kweli haki haikutendwa kwa sababu kusimamisha kwa ghafla hivi ina maana haki ya huduma ya kiroho, watu wengine wanaendelea kupungua ile imani kiroho, kwa sababu hapa watu ni wengi ambao kwa kweli wanapata huduma. Mimi nimekuwa ninasafirisha watu kutoka pale kwa Lulenge kuleta hapa kanisani. Kwa kweli ni watu wengi sana wameathirika na hili. Ndio.
Sawa, mbali na hilo labda kuna faida nyingine yoyote ambayo mlikuwa mnaipata nyinyi kama wasafirishaji?
Ya, tulikuwa tunapata faida kwa sababu tulikuwa tunalipa kodi za nyumba, tulikuwa tunalipa, yani kwa kweli ni hasara, kwa kweli ni hasara, na wengine ambao mikopo kwa kweli tumeathirika kwa sasa hivi. Ni kiasi ambacho baadhi ya vijana wengine wanafilisiwa sasa kwa sababu marejesho hawajapeleka na hawawezi hawana sehemu nyingine ya kupata marejesho. Sisi tunaomba tu kwenye mamlaka husika, tunaomba waiangalie kwa nafasi nyingine.
Akaniombea, akanishika, lakini aliponishika nikasikia nguvu, nimepata nguvu za ajabu. Nikasema ni kitu gani? Mbona nimeshatembea sana mimi, nimeshahangaika vya kutosha.
Pole sana mama, pole sana mama.
Nimehangaika sana babangu, nimeteseka sana. Siku ya Jumapili nilikuwa nakuja hapa kanisani kuja kusali. Mimi nilipofika hapa nikakuta kanisa limefungwa, nasema huduma umesitishwa. Nilianguka baba, nilitetemeka. Ninaomba kiboko ya wachawi. Mimi wanasema kwamba anatoza hela, mimi sijatozwa hata shilingi moja aliponiponyesha sukari. Hebu angalia, miaka 7 nimeumwa, sijatozwa hata shilingi moja. Hajaniambia nipe shilingi 200 au mia ngapi. Nimetibiwa bure, ameniombea bure. Alafu isitoshe alipomaliza kuniombea akanipa shilingi 30,000, mama, nauli yako hii hapa, nenda nyumbani. Hivi naomba kuuliza wanangu, naomba kuwauliza, kanisa gani naweza likakuombea likakupa nauli? Hebu niambie kanisa gani ambaye naweza kukuombea? Lakini mtumishi wa Mungu kweli, kiboko ya wachawi ni muombeaji mzuri, anakuombea bure, anakupa maji, anakupa mafuta. Ukichukua maji yake, ukichukua chumvi zake, hata kama kulikuwa na wachawi wote wanasambaratika. Unalala vizuri, usingizi mzuri sana. Siku ya mimi nimechukua chumvi nimeenda kumwagia nyumbani kwangu na maji. Nilikuwa nasikia mapaka yanatembea nani anatembea kwenye nyumba yangu, lakini nilipochukua chumvi na mafuta na maji, sasa hivi nalala vizuri kabisa, wala sisikii paka wala lapa, kama ni paka wa kawaida wa kulia. Sasa ninashangaa jamani, namuomba mwanamke mwenzangu Samia, nakuomba fungua huduma mwanangu, wala sio tapeli unavyomwambia ni tapeli. Mimi mbona hakunitapeli? Mbona mimi sikutoa hela eh? Wanasema kwamba anatoza watu sijui 500,000. Hapana, yeye aliweka kile kiwango kwa sababu kulikuwa na msongamano. Kama angeweka 10,000 hangeweza kulala usingizi, ingekuwa foleni kila siku watu wanakuja. Aliweka hivyo kusudi apumzike, eh? Sio tapeli wala hamtozi mtu na wala hamvuti mtu kuja kwa nguvu hapa, anakuja mwenyewe kwa matatizo.